Kazi za ugenini zinatufaa. Hii ndiyo kauli ambayo serikali inasisitiza katika mjadala mkali ambao unaendelea nchini kutokana na Wakenya kuelekea ugenini kupata ajira. Rais William Ruto aliipongeza Wizara ya Leba kutokana na mipango ya kutoa ajira kwa Wakenya ugenini. Mwanahabari wetu Brian Muchiri pia alikuwa Bustani ya Uhuru na akaiandaa taarifa hii.
Kenya, happy Jamhuri Day.
Rais William Ruto na serikali yake kwa mara nyingine ameitetea mipango inayoendelea ya kuwasafirisha Wakenya katika nchi za ugenini kusaka tonge. Katika hotuba yake ya Jamhuri, Rais Ruto aliipongeza Wizara ya Leba kutoka kwa kile alichosema ni juhudi zake kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata ajira katika nchi za nje.
To address the urgent need to create opportunities for the hundreds of thousands of young men and women entering the labor market annually, we have expanded the employment opportunity spectrum and implemented strategies to secure jobs abroad to facilitate mobility and placement of suitably qualified Kenyans. Since September 2022, more than 243,000 Kenyans have secured international job opportunities in healthcare, in agriculture and construction sectors, among other sectors. In the last 2 months alone, 12,000 have secured jobs abroad.
Ni mjadala ambao umezua maswali kadhaa kuhusu haja ya Wakenya kupata kazi ng'ambo, wengi wakihoji kuhusu ni vipi nafasi zilizoahidiwa nchini. Kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Dunia World Bank, kiwango cha ukosefu wa ajira kiko katika asilimia 5.7, nyongeza kutoka asilimia 5.6 iliyorekodiwa mwaka uliopita, ishara kwamba bado idadi ya wanaohitimu katika vyuo vikuu hawana kazi. Isitoshe, kampuni nyingi nchini zimelazimika kufunga au kubadilisha miundo misingi ya kuajiri wafanyikazi ili kuafikiana na matakwa ya kisheria ya serikali ya Kenya Kwanza.
The reality is that there are very many people at home without employment. Anybody who says that, who asks that question ati tumemaliza kazi hapa na tupeleke wengine, really is not connected to the reality in Kenya. How many young people are sitting at home today looking for work? Because the economy has not grown to the place where we can absorb the numbers.
Wakenya ambao wamekuwa wakijiandikisha kazi hizi wamekuwa wakitoa masikitiko yao kuhusu ajira hii. Serikali ya Kenya Kwanza inasisitiza kwamba Wakenya watazidi kutumwa nje ya nchi ili kupata ajira. Hata hivyo, maswali yameibuka ya ni je, ni kampuni ngapi ambazo zimelazimika kufunga au kuwafuta wafanyikazi katika miaka miwili hii ya Kenya Kwanza? Brian Muchiri, NTV, katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi.